Familia moja kutoka eneo la Gataka huko Rongai, kaunti ya Kajiado, inalilia haki huku ikilalamikia kujikokota kwa kesi ambayo inahusisha jaribio la kubakwa kwa binti wao na mwalimu mmoja wa kanisa Katoliki katika eneo hilo. Familia hiyo inasema kisa hicho kilitokea mwezi Mei, lakini hadi sasa hakuna kesi ambayo imewasilishwa mahakamani, huku mshukiwa akiendelea na kazi yake kanisani kama kawaida. Robert Masai ana mengi zaidi.
Tulimkuta Anna ambalo si jina lake halisi nyumbani kwao akiendelea kudurusu vitabu. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 13 bado anakumbuka matukio ya tarehe 5 mwezi Mei mwaka huu, ambapo anadai nusura abakwe na mwalimu wa kanisa lao.
Kuni hug, hiyo hug sasa ikaanza kutake long, nikaanza kustuka. Sasa ikafika some moments akaanza kuniuliza ati ananipenda na kwa nini hataki kunikiss. Sasa after some time wasichana wawili walikuja, kukuja katekist akatoroka na mimi nikatoroka, nikaenda mbele ya church.
Baada ya kisa hicho, mamake alichukua hatua ya kupiga ripoti kanisani, lakini hadi leo hakuna hatua ambayo kanisa imechukua dhidi ya mwalimu huyo.
So me from that day nimekuwa nikigojea, sijapata ene vile walikuwa sijapata vile wali decide, kwa sababu waliniambia nigojee na nisiongee hiyo mambo juu ni kanisa, kanisa inaweza haribika.
Baada ya kuona kanisa limesalia kimya, familia hiyo ilichukua hatua ya kuarifu polisi, lakini pia nao wamejikokota kuchukua hatua, na kufikia sasa kesi bado haijawasilishwa mahakamani.
Imeni affect kwenda kanisa kwa sababu sasa unapata tu katekista kwa hapo, hakuna kitu inachukuliwa hatua, tunapelekwa polisi. Mtoto wangu kaa sasa hizi ni candidate, anashinda akitoa polisi, tunaenda tunaandika statement, leo inatoka hivi, kesho yake inaingia ingine. Na huyu ni mtoto mdogo ako, hata ninaogopa vile atafanya mtihani yake.
Tulimtafuta padri anayesimamia parokia ya St. Monica Angelo Bateli, ambaye alituarifu kupitia njia ya simu kuwa anafahamu kesi hiyo, ila wanasubiri sheria ichukue mkondo wake. Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wanashangaa ni vipi mwalimu huyo anahudumu kanisani wakati madai kama hayo yanamwandama.
Si mtu mmoja peke yake, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakifanyiwa hivyo. Hilo ni jambo kumaanisha amekuwa akilifanya, na wazazi pale imani yao katika ile catechist imeisha.
Inaleta picha mbaya hata kwa kanisa. Unaona like management ya kanisa hata inakaa tu ni kaa haijui kitu inafanya. Juu hamwezi ripotiwa cases tatu na bado mmengoja juu saa next itakuwa itaturn into now rape.
Hata kama serikali bado inafanya investigation yao, kanisa ichukue hatua, katekista asimamishe kwanza, investigation ianze, imalizike, ndarudi kuserve watu.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kajiado Muthuri Mwongera, ambaye tulizungumza naye kupitia njia ya simu, anasema faili ya kesi hiyo imepelekwa kwa afisi ya mashtaka ya umma ODPP mjini Ngong na wanasubiri mwelekeo ya afisi hiyo ili kuwasilisha kesi hiyo mahakamani. Hata hivyo, ameongeza kuwa bado uchunguzi zaidi unaendelea. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.